Tumeweza kukuza faida ya benki kwa asilimia 65 ukifananisha miezi 6 ya mwaka 2023 na miezi 6 ya mwaka 2024, faida yetu ambayo tumeweza kui achieve ni asilimia 65 zaidi ya kile ambacho tulikiweza kufanya mwaka jana. Na ukiangalia kwa nini faida hii imeongezeka? Faida hii imeongezeka kwa sababu mapato yameongezeka. Mapato ambayo yanatokana na huduma na bidhaa ambazo tunaendelea kuwapa wateja wetu yameongezeka kwa asilimia 25 mwaka hadi mwaka. Ukiangalia gharama za uendeshaji wa benki zimeendelea kuwa chini. Ni mkakati wetu kuhakikisha kwamba gharama za uendeshaji haziongezeki sana, na gharama za uendeshaji ukifananisha miezi 6 ya mwaka huu na miezi 6 mwaka jana imeongezeka kwa asilimia 3 tu. Kwa hiyo wakati mapato yanaongezeka kwa asilimia 25, gharama zimeongezeka kwa asilimia 3. Na hii ina maana kwamba ile ratio ya mapato na gharama za uendeshaji ambayo Benki Kuu imeweka kama kiwango cha asilimia 55, kwamba kisizidi asilimia 55, hiyo ratio kati ya mapato na matumizi ya kwetu kwa mwaka huu kwa miezi 6 iko asilimia 46. Mwaka jana wakati kama huu hiyo ratio ilikuwa asilimia 53. Kwa hiyo inaendelea kwenda chini, na inavyoendelea kwenda chini maana yake ni kwamba tunaendelea kufanya kazi kwa weledi na kwa ufanisi zaidi. Ndugu waandishi wa habari, kuwa kwa mapato, nafikiri mnaweza mkauliza kwa nini mapato yamekuwa zaidi kuliko gharama. Mapato haya yamekuwa kwa sababu kuu tatu. Kwanza, hali ya uchumi ya nchi hii imeendelea kuwa nzuri sana. Nafikiri hata nyinyi wenyewe ni mashahidi. Serikali imeendelea kufanya mambo mengi kuboresha hali ya biashara, na biashara inapokuwa nzuri ndiyo tunaona matokeo yake kwenye sekta ya kibenki. Wateja katika sekta mbalimbali za uchumi wameendelea kufanya shughuli zao kwa ufanisi. Sekta nyingi za uchumi zinakuwa katika nchi hii. Serikali inaendelea kuboresha mazingira pamoja na kufanya investment katika maeneo tofauti, na hivi karibuni mmeshuhudia wenyewe uzinduzi wa reli nzuri ya kisasa na ya kisayansi ya SGR, na sasa hivi shughuli za kusafiri, shughuli za biashara katika mikoa ambayo SGR inapita, tumeona jinsi ambavyo ni rahisi watu kuzunguka, na watu wanapoweza kuzunguka zaidi, tunasema increased mobility, then pia zile shughuli za kiuchumi zinaendelea kuwa nyingi na mzunguko unaendelea kuongezeka. Kwa hiyo mazingira ya biashara, uchumi wa nchi unakuwa.
Ndugu waandishi wa habari, na kushukuru mkurugenzi, nafikiri umecover mambo mengi almost yote. Labda tu kikubwa kilichobaki mimi kwa upande wangu niendelee kuwashukuru wateja wetu, kwa sababu haya mafanikio yote yanakuja kwa sababu yao. Tumeona ukuaji mkubwa sana, idadi ya namba, idadi ya accounts ambazo tumeweza kufungua kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita au miezi 6 iliyopita ni kikubwa, ongezeko ni kubwa na nzuri. Lakini pia idadi ya wateja wapya walioweza kuja kwenye benki yetu, nafikiri tumeendelea kuwa ni chaguo la wateja wetu kwa kipindi chote hiki. Labda hapa tu nitoe commitment, ahadi yetu ni kwamba tutaendelea kuwahudumia vizuri zaidi ya hapa, na hata haya mafanikio ambayo tumeyaona kwa sasa hivi, faida bilioni 54 kwa miezi 6 ya kwanza, nafikiri tutakapokutana tena mwakani itaweza ikawa zaidi ya hapo. Nafikiri huo ndio mwelekeo wetu. Lakini yote haya pia, pamoja na hayo, maybe la mwisho ambalo mkurugenzi labda niongezee pale, mwaka jana tulipofunga mwaka tulifanya faida nzuri ya bilioni 75 tulitangaza na mlikuja. Ile imetusaidia sana kujenga uwezo wetu sisi kwenye mtaji. Na kwa ongezeko lile la mtaji limetupa nguvu kubwa zaidi ya kuendelea kuwahudumia wateja, especially wanaokuja kwa ajili ya kuchukua mikopo. Hizo bidhaa mpya ambazo tumezileta kwenye upande wa mikopo na upande wa huduma zingine, nafikiri zote zitaendelea kutekelezeka kwa kipindi kilichobaki mwaka huu. Kwa hiyo nipende tu kuwashukuru wateja na niwashukuru pia waandishi wa habari kwa taarifa hizi. Tutaendelea kujicommit kwa wateja wetu na kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora zaidi ya kuliko hata hii hafu ya kwanza ya mwaka 2024. Mkurugenzi, nafikiri mimi naomba ni